Muendelee hivyo hivyo. Amen. Bwana awe nanyi. Nina ujumbe ambao umo ndani yangu, naomba niutwae jinsi nilivyoupokea, na ni ujumbe wa kanisa katika waraka wa Yuda. Naomba kwamba kama hujawahi kusoma waraka wa Yuda, ni chapter moja tu, lakini naomba wiki hii uisome, uichambue, ukae tu katika waraka wa Yuda. Tutabarikiwa, tutabarikiwa. Amina. Naomba pia mualike wengine katika ibada. Wajua baraka si baraka na si tamu kama huwashirikishi wengine. Amen. Hata ukijifungia ule nyama choma ama chochote unachokipenda peke yako si kitamu. Lakini mkiwa wengi, wazee vipi bwana, hapo, vipi, unasikia, this is party. Inakuwa kitamu. Na ibada ni vile vile. Tualike na wengine, tusione haya. Amen. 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 Aya, amen.
Amen.
Waraka wa Yuda. Yuda mtumwa wa Kristo. Ona jinsi Yuda anavyoanza waraka wake. Anasema yeye ni mtumwa wa Kristo. Kwa hivyo maneno ambayo anatoa, anaenda kuyasema, anayatoa kwa mamlaka ya bosi wake, sio yake. Yeye ni mtumwa. Mtumwa hana uhuru wa kusema chochote kwa sababu ni mtumwa. Anasema na ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitiwa. Kwa sasa tuone anawaandikia nani? Anawaandikia wale walioitiwa, waliopendwa katika Mungu Baba. Sisi hatukujiokoa, sio kwa nguvu zetu, na tumeimba hapo, waimbaji wametuongoza vizuri, si kwa nguvu zetu, sio kwa akili zetu. Sisi hatukuokoka kwa uweza wetu, ni neema imetuokoa. Amina. Mungu ametuita. Yuda anatuandikia. Yuda maanisha yake ni sifa. Yuda huyu mwenye sifa, mtumishi wa Mungu, mtumwa wa Mungu, anasema mimi nawaandikia nyinyi mlioitwa, you who've been called, mliopendwa, you who've been loved by God. Ni wengi tumeitwa, ni wengi tumependwa, na ndiposa tunatangaza zote tuje pamoja tumsifu Mungu kama walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba. Pia waliohifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Mpendwa, tumehifadhiwa. Juzi rafiki wangu mtumishi katika Bwana alipoteza mke wake, si mzee mzee. Sasa nikajiuliza, sasa huyu na ana watoto wachanga ni vipi? Mwingine rafiki yangu alikuwa mkuu wa kanisa moja kule Kenya, pia aliaga dunia. Wapendwa, Mungu ametuhifadhi pamoja na corona, pamoja na variants zote. Sasa hata waliopigwa chanjo, waliopata chanjo na wale hawakupata, wote tuko sawa. Tutafanya nini? Sio nguvu ya chanjo, sio nguvu ya madawa, sio nguvu ama umaarifu wa madaktari, bali ni kwa mkono wa Bwana. Amen kanisa.
Amen.
Tusisahau, ndio tupo hapa tunafuata maagizo yote, lakini ni Mungu. Niwaulize, nani amekupa uhai? Nani alikupa uhai? Ni maembe yamekupa uhai? Jamani, Afya tuliyo nayo ni kipawa. Sisi ambao tumehifadhiwa, wale ambao wameondoka ni sawa, wapumzike, roho zao zipumzike, kwa sababu tutakutana nao siku moja. Lakini sisi tuliohifadhiwa, sisi ndio chumvi, sisi ndio taa, sisi ndio nuru ya ulimwengu. Alafu Yuda anasema mstari wa pili, muongezewe, nataka msome na mimi, muongezewe nini?
Rehema.
Rehema. Tuongezewe rehema kwa sababu safari ni ngumu. Kuwa Mkristo katika karne hii ni kazi ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu kwa watu ambao wana ulimi uliopotoka. Maneno yanayozungumzwa mahali tunatumika, hata ungeweza hata Mungu tusaidie. Ni kama tunaishi jehanamu. Lakini chumvi haichagui. Amen.
Amen.
Tuongezewe rehema na nini?
Amani.
Na amani. Mungu atupe amani na upendano.
Upendano.
Mungu atuongezee upendo na amani marudufu. Mungu atuongezee upendo jamani, tupendane. Sisi tunaoitwa na Kristo tupendane. Sasa mimi nakuchukia nini? Kwa sababu wewe ni mweusi TTT na mimi ni mweupe pepe pe. Sisi tumeoshwa na damu moja. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Jamani, tupendane. Wenye kuongea, wenye mdomo na wenye hawaongei kama sisi tupendane.
Amen.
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 Wenye wakonda na wenye waliobarikiwa kivingine pia tupendane. Amen. I didn't say anybody is fat. Yuda anasema tupendane. Alafu mstari wa 3 anatuita sisi tulioitwa, sisi tuliohifadhiwa, sisi tuliopendwa. Sasa mstari wa 3 anatuita jina lingine, anasema wapenzi. Amen. Sisi ni wapenzi. Mstari wa 3, wapenzi. Nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu, kwa hivyo ilimgharimu huyu mtumishi wa Mungu, huyu mtumwa wa Mungu kuandika waraka huu. Nilipokuwa nijitahidi sana niandike, hao ni watu wameokoka, ni walokole wameokoka kabisa, wanampenda Mungu. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi zote, wale kwenye mtandao na wale kwenye jukwaa hili na wale kwenye ukumbi huu, kwenye nyumba ya Mungu na wengineo wengi popote waliotapakaa, sisi wote wokovu ni moja. Naliona imenilazimu. Roho wa Mungu alinihimizia, mimi ni mtumwa, alinilazimu mimi kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani. Amen.
Amen.
Yaani pamoja na kuwahimiza katika wokovu, Mungu amenihimiza, ameniamuru niwaandikie, niwaonye kwamba muishindanie imani yenu. Tuipiganie, tuipiganie imani.
Amen.
Ipiganie. Niwaulize, ni wangapi wetu huamka, unapoamka unamshukuru Mungu kwa kuamka? Ni wangapi wetu kabla hujavaa kiatu chako cha kifahari, wewe humsifu Mungu na kumshukuru Mungu kwa mguu wako ama nyayo zako ama Your feet. Ati Bwana navaa kiatu hiki, asante, asante umenipa. Oh, Mwenyezi Mungu. Akina dada, ni wangapi kati yetu kama wanadada humsifu Mungu kabla kutengeneza nywele, kuweka wigi ama kuikaranga ama kuichemsha ama chochote kile tunachofanya katika na madhambi yote tunayofanya nywele zetu? Sisi humshukuru Mungu, Mungu ni asante kwa nywele hii yangu na kichwa changu. Ni wangapi? Ama kila siku ni kucomplain tu, mimi afadhali ningepewa kichwa kama cha fulani, hata nywele nitaikata yote nikae hivyo, hata sijui nitafanya. Sasa ni matetezi tu. Ni wangapi kati yetu wanaume sisi hujivunia kabla uvae suti yako ya kifahari, unakwenda mahali, wewe msifu Mungu kwamba nina mabega marefu. Amina. Amina. Mungu awe Bwana. Daudi, ni mara ngapi umeshika keyboard ukasema Mungu asante kwa vidole hivi, havivuti bangi, havivuti sigara, vya kuchezea Mungu uliye hai. Amen. Amen. Ni wangapi wameshika midomo yao na vinywa vyao wanasema Mungu asante kwa mdomo wangu, asante kwa kinywa changu. Mungu hakinywi tembo, lakini Mungu cha kusifu wewe. Haleluya. Hakinywi madawa ya kulevya, Mungu vya kusifu mdomo wangu na kinywa changu Bwana cha kusifu uliye hai. Asante Bwana kwa ulimi wangu. Amen. Ulimi kiumbe kidogo, matatizo yake, lakini Mungu asante kwa ulimi wangu. Amen. Woo, hallelujah. Na msifu Mungu. Tetea. Amen. Hallelujah. Huyo mwana ibada. Amen. Dada, hallelujah. Msipo msifu Mungu, basi mawe pia yatamsifu. Lakini huyu si jiwe, huyu ni mtoto. Wacheni watoto waje kwangu. Wacheni watoto. Sasa Yuda anatuonya tuipiganie. Ujumbe wangu wa leo, nataka kuzungumzia kung'ang'ania wokovu na imani, kupigania wokovu na imani yako, na kushindania wokovu na imani yako. Yesu alimwangalia Petero akasema, Petero, nimemwona shetani akianguka kama radi. Yeye amekuja chini, lakini nimekuombea imani yako isipungue. Ni muhimu kwamba uone kwamba Yesu hakusema nimekuombea kwamba usianguke, ama ukianguka uamke. Nimekuombea imani yako kwanza. Na ukisoma Yuda utasoma kwamba kuna wengine walimkana Yesu, walimkana Mola, kuna wengine waliingia ndani wakijifanya ni Wakristo lakini ni mapepo. Utasoma pale anawaambia kuhusu kanisa kwa ujumla. Kwanza pigania, pigania baraka, pigania kuinuliwa kwako. Baada ya baraka zako, wewe umebarikiwa. Jamani, umebarikiwa. Afrika ulikuwa unanunua mitumba mashariki. Ukienda shopping ulikuwa unakwenda kule kwenye soko la chini, unainama chini kama kuku, unachagua mbili mbili, 100 100, 100. Ulikuwa kule sokoni wewe unavaa zilizovaliwa. Kweli. Wa mashariki, Bwana asifiwe. Lakini siku hizi unatembea, unaangalia Macy's, unakwenda sijui wapi JCPenney, unasema I want that one. Maybe I should try this one. Na kule kwenye jua kali unajaribu, hata unajaribu tu zote, unajaribu pale koti ni zile zilizovaliwa hujui, lakini si unavaa brand, unavaa hata label Gucci, unasema hey, wewe ni mtu wa label. Ukibarikiwa, pigania wokovu na imani. Bwana asifiwe. Ni wangapi kina dada mlikuwa mnachana nywele na hot comb, unaweka kichana, sijui kile ilikuwa ni jichuma, unaweka kwenye moto, unawasha makaa, unaweka mkebe, unawasha na unachomeka huku, na usiku unaenda salon tu unakaa wanakuosha. Man, tumefika mbinguni inaisima. Nasema Baba, ufalme wako Uje. Hapana, unasema Baba, ufalme wako utulie tu kule tule, mimi wacha nienjoy. Mungu atusaidie. Amen wanaume. Unapoingia kwenye gari ulikuwa hata huna baskeli, na kama kulikuwa na moja ilikuwa ni ile Black Mamba. Moja kwenye kijiji, na nilikuwa na baba, ulikuwa huligusi, na wakati alimelekwa vibaya ulikuwa unamsaidia kidogo. Na siku hizi wewe mzee unafanya chui maajabu. Sio funguo tena ufungue. Hata siku hizi hatuanzishi gari kwa funguo, ni kubofya tu. Wakati kuna baridi uko kwenye kitanda chako unafanya inawaka lenyewe, unalikuta liko moto. Woo, Bwana asifiwe. Hakuna tena kuchemsha maji, ni kuenda tu kwenye shawa, unachagua ni bathtub ama ni shawa, ni bathtub ama ni shawa. Nyumbani ni karai tu, mlikuwa huna uchaguzi. Mungu ametubariki. Pigania wokovu wako. Paulo akasema katika Wakorintho wa pili, nasema askofu, unaenda wapi? Nipo, nipo, nipo. Gari la moshi huanza polepole, choko chaka choko chaka, tutafika tu, tutafika tu, tutafika tu, kuchu kacha kuchu kacha kuchu kacha kuchu kacha. Napenda sana gari la moshi. Sijui honeymoon zote watu wakuwa wanaenda wanabebwa na gari la moshi, lakini huko hakuna gari la moshi, ni gari la umeme. Liko la moshi. Do they have those trains that use moshi in America? Tafuta moja uniambie. Bwana asifiwe. Anasema hivi katika Wakorintho wa pili, maana ndugu, pole pole. Second Corinthians, Wakorintho wa pili 12. Wakati niko excited nakuwa na msisimko. Waraka wa Paulo yako iko na 12?
Yes.
Ipo? Oh, okay. Oh, ndio. Haya. 12:1. Sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Paulo anazungumza kama ile Shakespeare alikuwa anazungumza katika literature. Yeye anajizungumzia mwenyewe, lakini anazungumza in the third person, mtu wa tatu. Sasa sema, namfahamu mtu mmoja aliyenyakuliwa katika kimwili sijui, ama alikuwa katika roho sijui, lakini alinyakuliwa akapaa hata katika mbingu la tatu, akaenda paradiso. Na huyo mtu ni Paulo mwenyewe. Lakini Paulo anasema mimi naweza kujisifu kwa maono niliyoyaona na ufunuo mkuu niliopewa na Mungu. Kama kuna la kujisifu, mimi naweza kujisifia. Nimeyaona maono makuu kuliko wote. Hata wakati mwingine aliwaambia Wakorintho, kama kuna mmoja anayenena katika lugha, katika ndimi, ni mimi. Na hatujaona katika Biblia Paulo akiongea ama akiomba katika lugha ama ndimi. Amina wa Kristo. Amina wa Kristo. Sasa kwa sababu ya muda tutasoma yote. Sasa mtu huyu alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambao haijuzu mwanadamu ayanene. Na tena hajui. Kwa habari za mtu kama huyu nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafasi yangu sitajisifu isipokuwa katika habari ya udhaifu. Sasa Biblia inasema hivi, Paulo ana sababu ya kujisifu, lakini hawezi kujisifu. Na ili Mungu amkataze na amkomeshe kabisa kujisifu, Mungu alifanya kitu kizuri. Biblia inasema kwamba yeye alipewa, mstari wa 7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo haya nilipewa mwiba Katika mwili. Na anasema huu mwiba ni nini? Wengine wamesema labda macho yake alikuwa na ugonjwa, labda sijui alikuwa nini, lakini Biblia imesema kweli, nilipewa mwiba katika mwili wangu, na huu mwiba nasema ni mjumbe wa shetani. Mjumbe wa shetani ni nini? Messenger of Satan ni nani? Ni pepo. Basi Mungu alimpa pepo ambayo ilikuwa ni mwiba unamchoma kila wakati, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Jamani wa Kristo, tusiseme mimi nimepewa mwiba. Wewe umeona maono gani? Nasema kila mtu ana mwiba wake, huu ni mwiba wangu Mungu alinipa mimi. Ndio kwa sababu naumwa na kichwa kila wakati, lakini hata hizi ugonjwa wangu wa sukari ni mwiba. Nani alikuambia? Mbona unajilaani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo alipewa huu mwiba ili asijisifu, asijiinue, asijigambe. Na wewe sasa tulivyosema mambo ya nywele, mambo ya gari, chui chui, mambo wewe kwa sababu umebarikiwa sasa ni kujisifu. Hata huwezi kuniona mimi. Nikinyeshewa hata huwezi simamisha gari lako unipe lift. Nasema hawa watu walikuja huku sijui nini, wala mbona wasitajirika kama mimi? Wengine wanaendesha sijui, unaendesha hizo gari kuukuu, wanaendesha used cars, mimi naendesha yangu 45,000 hii no. Naendesha jamani, hata na mtumba, hata na fahari, hata sasa ukiwa unavaa lebo, unakwenda JCPenney, unakwenda Men's Wearhouse, jamani tumsifu Mungu.
Amen.
Tusijivune.
Amen.
Usione wengine kama, hakuna Kiswahili kama hicho, lakini usione wengine kama tumutu, yani watu duni, tumutu. Wote ni watu, ni wana wa Mungu.
Amen.
La pili, Paulo alimwomba Mungu, ondoa huu mwiba. Sema hapana, huu mwiba utakusaidia wewe. Wakati unaenda kujisifu, kujiinua, unakudunga, unakudunga, kwa sababu wakati unaenda kuzungumzia mambo ya mbinguni na kujivuna na kujiinua ni mambo ya shetani. Shetani mwenyewe ambaye ana recognize mambo ya ushetani, wakati Paulo ameanza ushetani ndani yake, mwiba huu unakudunga. Wacha niongee ya Mungu, niachane na shetani. Sitajibu. La pili, alipigania wokovu wake. Wamashariki wa Kenya wana neno wanasema, sijui kama wabongo wako nalo pia, wanasema wakati wewe sasa umetajirika, umepanda ngazi nyingine ya juu, wanasema kuomoka. Hiyo ni sheng, si Kiswahili halisi, lakini wakati umeomoka, yani mimi bishi sasa nishaomoka, unasikia, nishaomoka. Yani kuomoka sasa wewe inatumiwa mtaani, Kiswahili inatumiwa mtaani, umeomoka. Hata ukiomoka usijivune.
Amen.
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 Wakorintho wa pili, tuende Warumi 7. Paulo anasema hivi, sina wakati mwingi. Paulo anasema hivi, mstari wa 14, Warumi 7. Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Neno la Mungu limeandikwa kwa Roho Mtakatifu, ni mambo ya Roho, lakini mimi ni udongo. Sisi ni udongo. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo tunawezaje kumsifu Mungu kwa udongo? Paulo pale unaona ni mtumishi wa Mungu, ni mtume wa Mungu. Yeye amebahatika kabisa, ni askofu mkuu, yeye sijui hata ni baba mtakatifu, sijui yeye ni yote. Amekwenda mpaka juu, ni nabii, ameona paradiso, amekwenda mpaka mbingu la tatu yeye. Lakini hapa katika Warumi 7 anatudokezea siri ya moyo wake, jinsi anavyopigania wokovu wake, kwa sababu Biblia inasema mimi nimeuzwa chini ya dhambi. Ni kama vile nilivyosema, ni kama tunaishi tumeezeka hema yetu katika jehanamu hapa Amerika na kwingineko hapa duniani. Paulo anasema mambo nisiyopenda kuyatenda ndiyo ninayotenda, na yale ninayoyadharau Ndio najikuta mimi mwili wangu ukiyatenda. Paulo anasema sijui nifanyalo, sijui lile ninalokusudia, mstari wa 15, silitendi, na lile nilichukialo nalitenda. Huyu ni mtume wa Mungu, huyu ameokoka, ananena hata na lugha za kimalaika na kibingu, lakini anasema mimi nalolichukia sitaki kulitenda, lakini nalitenda. Mungu nisaidie, nikitaka kutenda wema natenda maovu, nisitaki maovu ndio nayatenda. Mungu nisaidie. Alafu anasema mstari wa 24, ole wangu, ole wangu maskini mimi. Huyu si mwanamke anayesema hivi, ni mwanaume. Ukisikia mwanaume akilia kuna jambo. Ole wangu maskini mimi, nani atakaye niokoa? Mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini nani atanisaidia? Viungo vya mwili wangu vinatenda dhambi. Nataka nimsifu Mungu, najikuta si msifu Mungu. Nataka nimbariki ndugu yangu, nakuta nimemlaani. Nataka kutenda wema, lakini najikuta nafanya maovu. Mungu nisaidie, nani atanisaidia? Ole wangu mimi maskini. Ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Paulo anasema pigania wokovu wako dada yangu, wokovu wako dada yangu, pigania imani yako ndugu yangu. Paulo pia alipigania sehemu na viungo vya mwili wake vilitamani kutenda dhambi kwa sababu ni binadamu, lakini alipigania. Anataka kuenenda katika roho, lakini mwili nao wamvuta chini. Je, wajua aliye juu ni rahisi zaidi kuvutwa chini kuliko aliye chini kuinuliwa? Nanielewa?
Amen.
Tutembee katika roho. Ni rahisi zaidi kuvutwa chini tuliokoka, kuvutwa chini na kuletwa chini na kubackslide kuliko sisi tuokoe wenye dhambi wapande. Wengine wanataka kuja katika ibada lakini hawawezi. Kuna mambo yanatoka, kuna tushetani hujitokeza asubuhi Jumapili, unajikuta tushetani tukatoka, temperature imepanda. Unakuta naye Bwana yuko, oh, nataka tai yangu, oh, socks yangu sivai hii nyekundu, nataka ile. Na jana usiku mlilala vizuri sana. Kuna tushetani twa Jumapili, lakini lazima tutembee katika roho. Sema shetani shindwa katika jina la Yesu. Na kwenda hata kwa kiumo kwa kichwa, na kwenda tu. Hata BP ikikuwa kubwa, Mungu wewe ndio Mungu wa BP yangu, twende tu.
Amen. Amen.
Ukija kanisani mapepo yanasikia Yesu anatoroka. Wengine tunakuja katika ibada, tukitoka kwenye mlango, shetani anakuambia haya, mzigo wako huu tena. Kataa katika jina la Yesu. Sema mwili wangu ni wa Kristo, napigania mwili wa Kristo. Paulo akasema sasa ole wangu. Alafu mstari wa 8 akasema sasa basi, zamani wakati waraka uliandikwa siku zile tunasoma kwamba hakukuwa na chapters, hakukuwa na milango na mistari, ulikuwa ni waraka moja mrefu tu. Lakini ili wasomi wapate kuenenda pamoja na watu wapate kuelewa, waka divide, waka subdivide chapter, mlango wa kwanza, wa pili, mstari. Sasa huu wa 8, mlango wa 8 ulikuwa tu ni waraka moja. Kwa hivyo anasema sasa basi, sasa basi nini? Mambo tuliyosoma ya mstari wa mlango wa 7. Sasa basi kuna conjunction. Nini conjunction? Ni neno ambalo linaunganisha mlango wa 8 na wa 7. Sasa basi tutafanya nini? Ingawaji najaribu sana, najitahidi, hata mimi najitahidi kama askofu. Amina. Amina. Najitahidi. Sasa basi hakuna tena nini? Woo, haleluya. Hakuna tena nini? Soma katika Biblia yako. Nasema nini? Hakuna tena hukumu. Warumi 8. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hamna tena hukumu. Mimi simo hukumuni tena. Nimekombolewa. Mstari ule wa 25 wa mlango wa 7 anasema namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu anayeniokoa. Hata napopigania, napotaka kushoto kulia, kushoto kulia, Mungu nisaidie. Yesu amenipigania na amenipigania kiasi cha kwamba sasa hamna hukumu tena. Napokuona hujahukumiwa, Mungu amekuinua.
Amen. Amen. Pigania wokovu wako. Mambo tunayopitia kama wapenda Kristo, walioitwa, waliohifadhiwa. Kumbuka Yuda, wapenzi wa Mungu ni kupigania wokovu.
Amen.
Juzi nimesimama kwa parking lot, nimetoka duka moja, kaja muhindi mmoja akaja akaniomba pesa. Maskini akaomba pesa. Sasa mimi nilikuwa na hela mfukoni, nilikuwa na $1 na pia nilikuwa na $10. Wafikiri nilimpa nini? Moja. Mwili unataka moja. Nilienda kutoa moja, Roho akaniambia mbona unampa moja? Nimekubariki na moja na nimekubariki na 10. Kama unataka kumbariki na wewe mbariki na 10. Nikatoa 10 nikampa. Nilipompa alisema, alishtuka. Alishtuka akasema, oh, thank you, thank you, thank you. Muhindi huyu baniani. Thank you, thank you. Mpendwa, tutembee katika Roho.
Amen.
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 Amen. Nilikuwa katika airport, Jomo Kenyatta International Airport, narejea Marekani. Nilikuwa na $300 mfukoni. Alafu pale kwenye airport nikamwona mwanamke mmoja mwenye buibui. Roho wa Mungu akaniambia, nenda umpe $100. Ah! Mwanamke mwenye buibui Muislamu. Sasa mimi nampa nini dola tena mwanamke mimi na mahusiano gani naye? Nikanyanyuka pale nilipokuwa nimeketi nikakwenda mbali kama Jona. Nisimuone tena. Nikakaa pale nikakunywa mkahawa, nikakunywa kahawa yangu, nikakunywa nasikia, unakumbuka yule mwanamke? $100. Afadhali angesema $1, ningempa tu. Kukaa vile nikasema, Mungu nakuomba niondolee aibu. Sijui unaniumba nikupe nini. Nikaenda nikatoa hiyo dola, zilikuwa safi. Mimi napenda pesa zile safi, mali safi. Hata ukienda nyumbani kubadilisha pesa, ukienda na zile kuukuu wanazikataa, lakini zile safi zina value ya juu. Sasa nikaenda nikatoa moja nikampa yule mama. Nilipompa yule mama, sikujua kwamba alikuwa ni wale wanawake wanatolewa Afrika wanapelekwa nchi za Uarabuni kufanya kazi kama watumwa. Sasa walikaa kwenye nyumba moja wamefungiwa mwezi mmoja, na zile $100 ndio walizotumia kama wanawake na waliofungwa kama watumwa katika Uarabuni. Tembea katika Roho. Mambo unayotaka kufanya, unataka kupatia ambao watakusifu, hapana. Wewe tembea katika Roho. La mwisho, ng'ang'ania. La mwisho ni shindania.
Amen.
Korintho wa pili 1. Korintho wa pili 1. Mstari wa 8. Maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia ama Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitamainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Sasa Paulo tena, wakati napenda kuja kanisani tusikie Mungu amenibariki, Mungu ameniinua, lakini Paulo anasema sitaki msahau, sitaki. Tulipata shida na dhiki kuu. Ukimwona ndugu yangu yuko katika dhiki kuu, jamani, usinyoshe kidole juu yake. Wewe hujui anayopitia. Wazungu wanasema you don't know. You don't know. You don't know until you walk in my shoes. Mimi nilimdharau sana yule mhubiri anaitwa Joyce Meyer, mnamfahamu? Nilimwona kama ni mwanamke ambaye anajipenda, anajigamba, anajiinua, sema yes, nilikuwa akija kwenye televisheni naiondoa mara moja. Unajua mimi ni mwanaume Mwafrika wa Mashariki. Sasa huyu mwanamke na huyu anakuja kuniambia. Nilimchukia, nilimdharau, mimi siogopi kusema hivyo, Mungu amenisamehe. Nilimchukia sana, hata mahubiri yake sikuyapenda. Siku moja nikaroa akaniambia, sasa unamchukia na ni mtumishi wangu. Akasema sio huyu, huyu si mtumishi wako. Siku moja Roho wa Mungu akaniambia, hebu msikize tu ushuhuda Machozi alinidondoka, nikasema Mungu nisaidie. Alivyodhulumiwa na baba yake, kunajisika, kuteseka, alipopigana na kansa mpaka hana titi ametolewa. Nikaambia Mungu nisaidie, sitanyosha kidole. Wapendwa, watumishi wa Mungu wanaompenda Mungu wanapitia mambo machungu.
Amen.
Na hujui, mimi nimepitia machungu. Na usinidharau kwa uchungu wangu. Uchungu wangu nafanya ni kuonyeshe Kristo.
Amen.
Tumpende Yesu wapendwa.
Amen.
Paulo anasema hivi, Asia tulipitia majaribu magumu, dhiki kubwa, tulilemewa kuliko nguvu zetu. Kuna watu hata hapa mashariki, hata katika ibada wamelemewa. Unaona hawaji kanisani, sikupenda, wamelemewa. Tuanze mkesha wa kuombea na kufunga,
Amen.
kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, naam, hata tukakata tamaa. Ni wengi wamekata tamaa. Ni mtumishi wa Mungu, hata watumishi wa Mungu wanakata tamaa. Ni nani yule alijua mtumishi wa Mungu? Huyu ameandika mhubiri mkubwa, anajua niko kwenye mtandao lakini ni sawa. Huyu ambaye kijana wake alijinyonga, mwenye kuandika Purpose Driven, Rick Warren.
Rick Warren.
Rick Warren. Kijana wake alikuwa mhubiri, mwinjilisti, na alikuwa anawaleta wengi kwenye Kristo. Na Rick Warren ni mhubiri amesifika ulimwengu kote. Amefanya maajabu, ameanzisha makanisa, Purpose Driven Church, Purpose Driven Life, umesoma vitabu, amefanya mambo makuu. Lakini licha ya kutembea na Mungu, kijana wake siku moja, kumbe alikuwa na depression. Wamejaribu kuomba, wameombewa na wahubiri wengi, amekwenda kwenye madaktari, amewaona ma specialist, mpaka siku moja kijana akamuuliza, uende kwenye YouTube, Google utaiona hiyo ushuhuda, akitoa kwenye TBN. Anasema mtoto wangu alijinyonga, na mimi ni mhubiri, nimeomba, tumeamini Mungu, tumeamini Mungu, tumeamini Mungu. Sasa kama wewe hujawahi pitia dhiki kuu na hujapitia mapito, utasema hata watoto wa wachungaji, hata huyu mkuu alishindwa namna gani? We. Sasa Rick Warren anatoa ushuhuda, anasema wakati kitendo hiki kilitendeka, nilipokea risala za rambirambi kutoka ma president, head of state, wa matajiri, watu wengi wakuu, maelfu na maelfu. Lakini iliyonipa moyo zaidi na kuniinua ni wale vijana waliokoka kwa huduma ya mwanangu. Kwa sababu huyu kijana alikuwa anahudumia vijana wenzake walio na depression na watu walio na depression, anawaambia jamani, msikate tamaa, Yesu yupo. Hawa ndio walikuja. Baba akasema, kumbe mwanangu aliwaokoa wengi hata katika udhaifu wake. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
Amen. Amen. Amen.
Ukipata talaka, ukitupwa nje, usikate tamaa. Ukifutwa kazi, usikate tamaa. Mtoto wako akijiua, usikate tamaa. Rafiki yako akikusaliti, usikate tamaa. Ipo tumaini.